Shirika la Rotary jijini Nairobi limezindua mpango wa usambazaji vyakula unaolenga kusaidia wanafunzi katika zaidi ya shule 47 ambapo wanafunzi wanajiandaa kwa mtihani wa kitaifa katika kaunti zilizoathirika na ukame. Mpango huu utaleta afueni kwa wanafunzi ambao wanahofiwa kusitisha masomo ili kusaidia wazazi wao kutafuta vyakula na maji. Shughuli hii pia inalenga kuwasaidia kina mama wajawazito, wazee na wale wanaoishi na walemavu katika kaunti ya Meru, Maura, Samburu, Isiolo na Marsabit, huku zaidi ya watu milioni 4 nchini wakizidi kukumbwa na baa la njaa.
And we thought, and I think it was Nelson who started the whole idea that how about doing something about it. And so we decided that we'll support. We have already supported His Excellency the President, the Deputy President, and also all the members of the Parliament from the areas which are under drought.
It is that time of the year when we celebrate Christmas. And Christmas for us at Serena Hotel is a time that we reflect about the society and see how best we can help the less fortunate in the community.
Our response is in support of government. As you're aware, government has initiated food relief in these areas. I also want to mention that some government ministries, including education, have initiated education in emergencies, looking at school children and schools during this program.